Ngumi kama cherehani. Huyo ndio mwamba ambao kwa sisi tunamuunga mkono. Sasa ndugu yangu Godi, unasemaje?
Nini?
Unasemaje?
Nini?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Unasemaje?
Nyinyi mmetangaza timu yenu.
Nini?
Na mimi nataka niwaambie wana Simba.
Ndio. Sawa, karibu.
Miaka mitatu sisi wana Simba tumekosa faraja. Tumekosa furaha. Vishankupe maneno mengi wanatambatamba. Sehemu sisi ya kupata faraja imeshawadiwa. Tumeletewa na Meja Semunyu. Mimi upande wetu tunaondoka na Juma Choki.
Juma Choki.
Tunaondoka na Juma Choki.
King of the ring, King of the ring.
Mjui
Nawaambia watu wa Simba.
Nyie hamjui Ramadhani.
Sikilize Godi. Naongea mimi.
Nasibu Ramadhani hamumjui.
Nasema hivi.
Mngemjua Manny Pacquiao. Mjua
Sema hivi. Sisi mmesema Nasibu. Sisi tunakuja na Juma Choki.
King of the ring.
Na tunamwambia Juma Choki.
Milioni huyo.
Tunakuja watu wa Simba kukupa support na tunakuja watu wa Simba kutupa faraja.
Inna lillahi Safeda.
Safeda.
Safisha Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu Kama uko kwa Nasibu Ramadhani, mimi niko kwa Juma Choki. Lakini kabla hilo pambano halijapanda, tunaanza la kwetu. Tumemalizana mimi na wewe. Tunachukua pointi tatu tatu na ngumi nyingi.
Ngumi milioni.
Sasa nisikilize.
Udadadeki.
Kisugu wewe umeongea.
Ngumi sapeda. Safisha pendezesha.
Wewe usiongee sana bwana. Mimi mwenyewe nakutaka Wewe unaongea nini?
Wewe unisumbue mimi. Wewe mtoto mdogo. Wewe mtoto mdogo.
Mwenyewe nakutaka.
Wewe.
Hapo nyie.
Utampasua huyu.
Oya.
Mtoto mdogo eh?
Sikiliza.
Wewe unisumbue mimi wewe. Wewe kaa chini.
Sawa. Mimi nasemaje?
Mkate nyasia ujala wewe.
Huyu katika watu nilikuwa nawataka duniani wa kwanza wewe.
Pasi milioni.
Ehe. Kwa sababu mnaleta ngumi na uzee umri. Yaani kiangalia kama kuna kapambano hapa eti Oscar Richard anapigana na Tony Rashid. Yaani Tony Rashid mwenyewe kapigwa ngumi na mzee kutoka South Africa.
Miaka 43.
Babu, mtu wa miaka 43.
Tony Rashid usimzungumzie maana ni bondia ambaye
Hamna kitu bwana wewe, nisikize.
Kaka,
Unapozungumzia Dar es Salaam Derby, unapoiongelea Dar es Salaam Derby, wenye Dar es Salaam wenyewe unavyomuona Oscar Richard ndio mwenye Dar es Salaam yake. Oscar Richard ndio mwenye Dar es Salaam yake, mzalamu original kabisa kutoka Nakozi. Wewe unaitwa Nakozi. Yaani Nakozi Camp nchi hii hakuna sehemu inatoa mabondia. Mabondia.
Tony Rashid anaitwa.
Ngoja nikwambie Meja.
Ngoja AK
Ngoja Tony nani?
AK47 kaka hatari hiyo.
Tony Rashid anapiga ngumi
Nisikilize, nchi hii. Sawa? Sehemu ambazo zinaaminika kwenye ngumi. Si unanielewa? Sehemu ambazo zinaaminika kwenye ngumi. Ya kwanza ilikuwa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani. Ya kwanza. Ya kwanza.
Kaka.
Young Africa mazoezi ya ngumi yalikuwa nyie tatizo lenu mmekuja mjini. Hii daa hamuitambui vizuri. Ngoja niwape kidogo. Wakati mnaona klabu ya Yanga ina uwanja wa Kaunda, pale juu kulikuwa na mwalimu wa ngumi anaitwa Mwalimu Huseni. Si unanielewa? Yaani Haji Manara yule, usione zile kareti zake Bugatti zile ambazo ananyosha miguu hivi. Zile kajifunzia Jangwani makao makuu. Ngumi zimezaliwa mara ya kwanza kabisa, mwalimu wa ngumi nchi kaingia kaanza kufundisha ngumi Jangwani. Ndio maana unaona kwenye nembo ya Yanga hapa kuna mtu kakaa namna hii. Baada ya kutoka ngumi Jangwani, ngumi nisikilize.
Kuna mtu anafagia,
Baada ya kutoka ngumi Jangwani, ngumi zikaingia Nakos Camp anakopatikana Oscar Richard. Nakozi ndo unaona kuna mwamba hapo utamkuta na macheni milioni 9 milioni 10. Yaani macheni tu ya silver amekaa hivi milioni 9 kama humu mapete. Alafu hapa yani yeye kwake ngumi ndo furaha yake, kupigwa ni zile kupigana katoka damu katoka meno ndo raha yake.
Unamjua Unamjua Koba Kimanga?
Ndio anakotokea Oscar.
Koba Kimanga.
Koba Kimanga unajua asili yake ngumi kajifundisha ndani ya jengo la Simba Sports.
Anaongea nini bwana huyu? Marehemu, nisikilize mwalimu,
Ndani ya jengo la Simba.
Koba anaenda
nazungumza hapa. Unayemjua wewe, kila anayepigana ngumi kwenye nchi ya Tanzania, anayepigana ngumi Kanzia Yanga, kama hajatoka Yanga basi Nakozi.
Ametoka Yanga.
Yaani kanzia Yanga katoka Yanga kaingia Nakozi. Sasa mimi mwenyewe ni wa Nakozi. Kwa sababu huyu anapiga sana mdomo na alikofia lake. Yaani hakuna mtu namtamani kama huyu. Yaani hakuna Meja, yani nisikilize kakangu Meja, nakuomba niko chini ya miguu yako.
Kashaingia.
Nataka nionyeshe kwamba mimi ni zaidi ya Manny Pacquiao. Ni zaidi ya watu wote unaojua kwenye ngumi. Hii jebu light ya mbakati chembe kidevu lazima ukae.
Mimi nataka nimkalishe huyu bwana mkubwa.
Wewe mimi nakupopotoa tu kweupe kaka.
Kabla hajaingia Tony.
Kaka pamoja mimi nashiriki ibada, wewe lazima nikupopotoe.
Kabla hajaingia Tony na mwenzake Oscar. Mimi nataka nianze na huyu.
Mimi wewe lazima nikupopotoe.
Wewe kwanza usinishike bega langu.
Mtoto mdogo Godi ndio atakupasua Godi.
Oya. Kaka.
Nitakupasua. Nitakupopotoa Godi.
Naomba ulinzi uwepo. Naomba ulinzi uwepo.
Nitakupopotoa.
Naomba ulinzi uwepo.
Oh.
Mimi nahitaji ulinzi uwepo.
Tuendelee sana kwenye point.
Afu sio yani huyu umesema mgeni rasmi atakuwa waziri wa michezo.
Bwana, tumekutana hapa tena kwa namna moja ama nyingine.
Godi
Tumeshazoea kukutana katika masuala yetu ya kifootball, lakini leo tuko tofauti sana, tupo tofauti kabisa. Kuna watu wa Simba hapa, kuna watu wa Yanga, hao ndo wanaume katika jiji la Dar es Salaam. Lakini leo tuna madhumuni ya kuwaeleza wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani huko. Tunataka kuwapa salamu ambazo kipekee tunakwenda kutengeneza historia tangu Dar es Salaam inakuwa huru katika mambo yake. Moja ni kumshukuru sana Meja Jenerali Isamuhyo. Amekwenda kutengeneza mpango mkakati wa Dar es Salaam. Anataka kuimanisha Dar es Salaam ni mkoa wa namna gani. Amekwenda kuandaa masumbwi. Ndugu yangu mwalimu, hujatumia neno masumbwi, neno ila Kiswahili sana. Masumbwi. Wanakwenda kukutanishwa mabondia hodari katika mkoa wa Dar es Salaam. Wapo wa Mabibo, wapo wa Manzese, lakini wapo wa Kijichi, lakini wapo wa Mburahati. Mburahati, mabondia wengi wa Mburahati ni mashabiki wa Simba, ndio eh?
Ndio manake.
Ndio kweli.
Na ndo tunakwenda kuwamaliza vibaya sana. Niwaambie watazamaji wetu, pambano litakuwa tarehe 29 mwezi wa 6, viwanja vya Posta.
Kijitonyama.
Viwanja vya Posta Kijitonyama. Ni pambano la kipekee sana na ni pambano ambayo yana hadhi. Lakini mapambano haya bado yameendelea kutengeneza utamu wa pambano. Moja wa utamu haya mapambano ni kwenda kuwagawa mabondia wa Simba na mabondia wa Yanga. Sisi kama Yanga taasisi kubwa, ndugu yangu mwalimu ameeleza hapa, mabingwa mara 30, mabingwa mara 3 wa ligi NBC. Lakini vile vile ni wanafinalisti wa kombe la Afrika. Tunakwenda kutembea na bondia wetu maarufu Nasibu Ramadhani. Ni bondia mkubwa sana na ni bondia ambaye tangu ameanza mapambano bado hajawahi kupigwa. Tunawaambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hii ladha mtaipata tarehe 29 mwezi wa 6 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Mtangulizi wangu hapa Mikoe Kisugu amemwelezea nani wake anaitwa Juma Choki. Lakini kwambie ndugu yangu, Juma Choki na Nasibu na Ramadhani ni sasa unamchukua Gwede, unamchukua nani huyu nani waja Pa Omar Jobe na Stephane Aziz Ki.
Paul Mali Jobe.
Yaani ni mbingu na ardhi. Haviwezi vikawa sawa hivi vitu. Nimwambie ndugu yangu Mikoe Kisugu, pambano la Nasibu Ramadhani ni pambano lenye hadhi kubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam.
Main card.
Na ni pambano ambalo litakwenda kujumuisha main card. Kwa hiyo wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam tunawaombea uzima sana mpaka tarehe 29. Mungu awaweke sana. Kisugu amekula knockout round ya kwanza tu. Ndugu yangu mwalimu Yanga, jiandae. Huyu sifa yake kubwa ni mdomo. Tunataka kwenda kumzima katika hilo pambano. Mimi nitakuwa nyuma yako, lakini pia yupo hapa ndugu yangu Pass Milioni.
Ndo manake.
Wewe unaondoka na nani?
Ami kama kawaida Godi Yanga anaelewa japo kwa vile nashiriki sana ibada, lakini siku hiyo nitaacha kwenda kwenye ibada.
Kaka, kabla ya kuendelea kidogo, nataka nikueleze sifa za Godi Yanga.
Lazima nimpopotoe.
Pengine usijui sifa za Godi Yanga. Kwanza ni mwenyekiti, lakini pia ni bondia ambaye anafundishwa na nani? Kambi yako inaitwaje?
Nako
Nako Nakozi. Ni kambi kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika mkoa wa Dar es Salaam. Nikwambie Pasi Milioni, unachotaka kwenda kujaribu utakwenda kuangamia kama alivyoangamia Simba Sport Club. Kwa hiyo ndugu yangu Meja, na wewe jitahidi kuzungumzia kadri ambavyo unaona upande wako unafaa.
Waambie kazi na umri lakini.
Okay, tunawashukuru Peak Time Media ikiongozwa na Meja Semunyu kwa kuandaa Dar es Salaam Derby Boxing tarehe 29 mwezi wa 6 Kijitonyama, uwanja wa Posta, viwanja vya Posta. Fight ambayo itakuwa fight kubwa kwa sababu kipindi hiki cha mapumziko ya football, manake wanamichezo wote tutajumuika pale kwa ajili ya kuona Dar es Salaam Boxing Derby. Fighting zitakuwa nyingi sana. Main card kama mlivyoambiwa Nasib Ramadhani na Juma Choki, alafu inakuja inayofuata Oscar Richard na Tony Rashid, alafu Saidi Bwanga na Saidi Mkola. Kwa sababu ni fighting zitakuwa nyingi na kuna fighting za wakina dada Kwa hiyo tunakaribisha wote viwanja vya Posta Kijitonyama tarehe 29 mwezi huu wa 6, mje kwa pamoja kwa wingi sana, mje muone Dar es Salaam Boxing Derby.
Dabi ya boxing Dar es Salaam. Target kubwa sana ni kuwaleta wana Dar es Salaam katika kuwapa furaha. Maana tumesimama katika mchezo wa mpira wa miguu, akili zetu na nia zetu zote ni kupata burudani hasa katika jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa tuna dabi moja kubwa sana katika viwanja vya Kijitonyama. Kuna mapambano mengi, lakini kwa mimi naeleweka niko upande gani, mzee wa mipasi milioni, lakini huku tunakwenda katika ngumi ngumi milioni milioni. Nitasimama, kutakuwa na game ya kina dada Najma Isike pamoja na Nasra Msami Terminator. Mimi kama mimi mzee wa mipasi mingi nategemea kabisa nitasimama na Nasra Msami Terminator, ni wa kwetu kule Mlati. Anapiga ngumi kama upepo, hana masiala hata kidogo. Kwa hiyo nachoambia wana Dar es Salaam, wana Mlati yote, tukutane tupate burudani tarehe 29. Kuna dabi moja nzuri sana, tunapata furaha. Na nikiwa kama ushabiki wangu mimi upande wetu jinsi ulipo, tutaondoka na Said Mkola vile vile, tutakuwa tunaondoka na Ton Rashidi na Juma Choki, ndio watu tutakao nao upande wetu sisi katika kuwa support. Kwa hiyo nacho
Sasa mwasapoti vipi? Mbona kwenye kuwasapoti klabu yenu mbona haijachangia chochote? Sasa mnasapoti nini?
kaka,
Kwenye kusapoti ngumi Simba haonekani.
Simba haonekani.
Nisikilize vizuri pasi milioni.
ndio maana
Wataonekanaje?
Mpaka sasa hivi tunavyoongea, nisikilize.
nakwambiaje, na ndio maana nasemaje, Meja Samuel nishamwambia.
Ehe. Mujue nakuhitaji hapo unavyoongea hivyo.
Nakwambia kuna pambano langu mimi na wewe.
Hawa wanasapoti vipi?
Nakwambiaje?
Sisi mpaka sasa hivi klabu ya Yanga chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said tayari wameshakuja kudhamini pambano. Wamekuja kuongeza kitu. Young Africans, nyinyi mpaka saizi mpo kimya bado huko tayari, yani Mankunku tayari anabifu sijui na nani na nani na nani huku Mudi sijui vita, yani vitu havieleweki tafalani. Mnakuja kusapoti vipi?
Hiyo wewe haikuhusu habari zao.
Aya, sasa wewe sikiliza.
Hiyo wewe haikuhusu.
Wamepigwa godi
Kwa sababu mimi
Hiyo ni habari
bari
kashaingia kwenye
yangu mimi.
knockout hiyo.
huyu ehe.
Mimi kama mimi nakuja kusupport pamoja na mashabiki wenzangu, nasimama na kina Nasra Msami Terminator.
Sasa mimi nakutaka wewe. Mimi nataka nimuue huyu.
Ndio maana nasema mimi kama mimi. Wewe
Mimi nataka nimuue kwa sababu ndugu zake watakuwa hawapo.
Wewe tuambie mashabiki wangapi watakuja?
Bosi wako hayupo.
mara ya mwisho kupigwa lini?
Mimi nakupiga bosi hayupo. Huyu dada.
Mara ya mwisho kupigwa lini wewe?
Hivyo hivi unaijua nako? Zembo angalia, kagua hivi vidole. Kagua hivi vidole.
Chuma tupu, chuma tupu.
Chuma tupu.
Kaka, ngumi zinajengwa maeneo ya Mlati, Manzese ndo kwenye mangumi huko kakangu. Kwa hiyo nachoambia wana Dar es Salaam, wana Dar es Salaam, wana Dar es Salaam, mje kwa wingi tupate burudani, muangalie ngumi kuanzia mangumi mamilioni na kuendelea, vitu vya kawaida sana.
Ongeeni na viongozi wenu waje wasapoti jambo hili. Eti anaenda na Naslam, anaenda na Naslam Sami.
Tuje pamoja pamoja.
Hivi anamjua Najma Isike huyu?
Terminator huyo. Terminator huyo.
Huyu anaitwa mpenda vita.
Mpenda vita.
Terminator tetemete huyo hatari.
Wewe unajua vita? Vita ni vita mura. Kazi unayo. Na katika sehemu umeyakanyaga, hili umelikanyaga.
Ah, wapi?
Tuambie tu wana Dar es Salaam waje tarehe 29, lakini vita ambayo utakutana nayo ndugu yangu pasi milioni.
Vita ni vita mura.
Young Africans, mimi nataka
Ni bora.
Oh.
nionyeshe kwamba viongozi wameweka hela zao pale kwenye pambano, hawajakosea kwamba Godi Yanga naye anataka kwenda kutetea lile jambo, watuwekee mkanda.
Right.